Kwa matukio na habari kila siku, tafadhali bonyeza subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Muzzo Online TV.
Yes, alright. Ni siku nyingine tena tunakutana, upo na mimi mtangazaji wako Muzo katika chaneli hii ya Muzzo Online TV. Ebana, kwa siku ya leo nimekuja tofauti kabisa, nikiwa leo tuzungumzia juu ya afya. Leo hii ningependa ufahamu hatua nne za kujua kama wewe tayari ni mwathirika wa virusi vya UKIMWI. Lakini kabla hatujaendelea, ningekushauri ubonyeze alama ile ya subscribe iliyoko chini ya hiyo video, kisha ubonyeze alama ya kengele. Utakuwa na kuwa wa kwanza kabisa kabisa kupata habari zetu. Utakuwa na umetisha sana sana sana, sababu tupo updated kila wakati, tunatoa habari zinazotrend ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia. Mpenzi mtazamaji, ugonjwa wa HIV umekuwa janga kubwa sana duniani kwa sasa kutokana na kuathiri watu wengi na kukosekana kwa tiba ya ugonjwa huu. Maambukizi ya ugonjwa wa HIV hufahamika kama maambukizi ya VVU, yani virusi vya UKIMWI. Mtu anapopatwa magonjwa nyemelezi ndiyo huwa tunasema mtu amepata ugonjwa wa UKIMWI. Natumai kwa kupitia makala haya tutakuwa tumetoa mwanga kidogo na hatua za mgonjwa wa VVU. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, kuna hatua kuu nne za ugonjwa wa VVU. Hatua ya kwanza. Hatua hii huwa kwa muda wa wiki 4. Ni asilimia 20 tu ya watu wenye maambukizi ya VVU walio kwenye hatua hii ambao hupata dalili na viashiria vikali vya ugonjwa huu, lakini mara nyingi madaktari hushindwa kutambua kama mgonjwa amepata maambukizi ya VVU kutokana na dalili na viashiria vyake hapa kufanana na dalili za magonjwa mengine. Mgonjwa aliye katika hatua hii ya kwanza ya maambukizi ya VVU huweza kuonyesha dalili na viashiria kama vile kuvimba tezi, kupatwa na homa kali, kuumwa koo, kujihisi mchovu, kujihisi maumivu sehemu mbalimbali za mwili, kutokwa na vipele mwilini na pia kutapika, kuharisha au kuumwa tumbo. Mgonjwa anayepata dalili na viashiria hivi tunasema kwamba amepata acute HIV infection. Dalili hizi hutokana na mwili wa mtu mwenye maambukizi ya VVU kuanza kutengeneza kinga dhidi ya VVU. Hatua ya pili, hii ambayo ni dalili ya pili, ukiona dalili hii jua tayari na wewe kamwone daktari. Katika hatua hii ya pili ambayo inaweza kudumu kwa muda wa miaka 10, mgonjwa anakuwa haonyeshi dalili au viashiria vyovyote vile isipokuwa anaweza kuwa na tezi zilizovimba. Kiwango cha VVU kwenye damu hupungua sana, lakini mgonjwa anaweza kuambukiza mtu mwingine yeyote, na vipimo vya VVU vina uwezo wa kutambua uwepo wa maambukizi ya VVU katika damu. Katika hatua hii VVU katika mwili huwa bado zinazaliana na kukimbilia kujificha kwenye tezi. Kutokana na kujificha kwake katika hatua hii, kipimo cha kupima wingi wa virusi vya UKIMWI katika mwili hutumiwa sana ili kuweza kutambua uwepo wa VVU. Hatua ya tatu, kutokana na kuongezeka kwa wingi wa VVU katika mwili, kinga ya mwili huzidi kudhoofika, na hii husababishwa na tezi na tishu zilizoathiriwa na VVU huharibika kutokana na maambukizi ya muda mrefu. VVU hubadilika badilika na kuwa na uwezo zaidi ya kuathiri tishu na sehemu mbalimbali za mwili, hata kuzuia au kuharibu seli zinazokinga mwili kutokana na maambukizi yanayojulikana kama T helper cell na kushindwa kuzalisha seli nyingine mpya.
Dawa za kufubaisha VVU au ARV huanza kutumiwa wakati seli aina ya CD4 zinapopungua na kuwa kiwango cha chini sana. Kupungua kwa seli hizi za CD4 ni kielelezo cha kinga ya mwili kuwa dhaifu. Matumizi ya dawa hizi huboresha kinga ya mwili na kumfanya mgonjwa kuishi kwa muda mrefu bila kuonyesha dalili au viashiria vyovyote vile. Kama mgonjwa wa VVU hatumii dawa za kufubaisha VVU au anatumia ARV ambazo hazimsaidii au hazifanyi kazi vizuri mwilini mwake, basi mgonjwa ataendelea kuingia kwenye hatua ya nne ya kudhoofika ya ukosefu wa kinga mwilini. Kama mgonjwa ataendelea, narudia tena, kama mgonjwa ataendelea kuingia kwenye hatua ya nne ya ukosefu wa kinga mwilini, yani UKIMWI, ambayo ni hatua ya nne UKIMWI. Kama nilivyoeleza hapo juu, hatua hii hujulikana kama ukosefu wa kinga mwilini au AIDS, ambapo mgonjwa hupata maambukizi ya ugonjwa nyemelezi pamoja na saratani za aina mbalimbali kutokana na kupungua kwa kinga mwilini. Kwa watu wazima na watoto walio na umri wa miaka 5, uwepo wa ugonjwa wowote nyemelezi pamoja na kushuka kiwango cha CD4 chini ya 200 au kushuka kwa seli za CD4 chini ya asilimia 15 hutambulika kama ugonjwa wa UKIMWI. Kwa watoto chini ya miaka 5, uwepo wa ugonjwa wowote nyemelezi au kushuka kwa CD4 chini ya asilimia 20 kwa wale wenye umri kati ya miezi 12 hadi 35 hutambulika kama wana ugonjwa wa UKIMWI. Watoto wenye umri chini ya miezi 12 hupungua kwa seli za CD4 chini ya asilimia 25 ndio hutumika kutambulisha wana ugonjwa wa UKIMWI. Ushauri: ukiona dalili hizo, wahi ukamwone daktari. Asante sana mtazamaji wetu, endelea kutufuatilia, utajifunza.